Katika taarifa nyingine ambazo tumezipokea dakika chache tu, mtazamaji, ni kuwa wenyeji kutoka eneo la Lanet wameshangazwa na kisa kimoja baada ya kuwashuhudia jamaa wawili wanaoshukiwa kushiriki katika wizi wa pikipiki wakila nyasi usiku wa kuamkia leo. Jamaa hao wanadaiwa kuwa miongoni mwa jamaa wengine wanne ambao walilazimika kula kiapo cha mganga aliyeletwa na mmiliki wa pikipiki iliyoibiwa siku ya Jumatatu mapema wiki hii. Kulingana na wenyeji, mmiliki wa pikipiki alijaribu kuisaka pikipiki yake baada ya dereva wake kuvamiwa na kudungwa visu, lakini hakufaulu kuipata pikipiki hiyo, ndiposa akaamua kutafuta huduma za mganga huyo.
Mambo hayakuwa kawaida kwa wawili hawa, kwani wanadaiwa kubadilika na kuanza kula nyasi. Na kwa jamaa huyu ni ishara tosha kuwa huenda alikula nyasi hizo kupita kiasi. Wawili hawa ni kati ya sita wanaodaiwa kulazimika kuchukua kiapo cha mganga mmoja baada ya kushukiwa kuhusika katika wizi wa pikipiki ambapo dereva wake alijeruhiwa. Na mmiliki wa pikipiki hiyo basi aliamua kumleta mganga, na washukiwa hao hawakuwa na budi ila tu kukichukua kiapo.
Wakati tumefika kwa nyumba, huyo mkaka akatuambia kama unajua ulihusika kwa hii wizi ya pikipiki, usijaribu kule hii dawa.
Punde si punde wawili hawa walianza kula nyasi nje ya nyumba ya mwathiriwa ambaye kwa sasa anauguza majeraha hospitali.
Akatuambia yeye amemaliza kazi yake, tumpatie 1.5 hour. Pikipiki itakuwa imerudi na wale watu walienda na pikipiki. Sasa sisi tumekaa tukingojea pikipiki, hatujangojea kwa watu kuanza kukula nini nyasi.
Alidungwa kisu na huku nyuma kwa mgongo na huku mbele na kwa macho. Sasa mi kitu yenye naomba tu wenye walifanya hiyo kitu wajulikane ndio aweze kutoka hospitali.
Waliofurahishwa na tukio hilo nao pia walipania kupata huduma za mganga huyo ili awavumbulie vitu vyao vilivyoibwa.
Hata mimi ndio nilikuwa nataka nimuone hata afanyie ule jirani yangu hivyo pikipiki yake naye pia irudi. Ni kweli. Si ni ukweli? Ndio hapo ndio anatoa sukari yake, hata ile nayo hii ikiletwa hata yake pia iletwe. So mganga ndio tunataka tujue ni wapi anatoka.
Wawili hao baadaye waliokolewa na afisa wa polisi kutoka Lanet Police Post. Hata hivyo, pikipiki iliyoibwa bado haijapatikana. Kamchemenza, KTN.